Karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim. Kituruki ndani ya dakika 3, au sio? Merhaba, ben Kham Salim, tanıştığımıza çok memnun oldum. Sentensi hizi mbili si ngeni kwenu tena, kwa sababu katika somo lililopita tuliweza kuzichambua kwa kina na kujua maana yake na namna gani ya kuzitumia kulingana na mtu wa aina gani ambaye unazungumza naye, au sio? Na kusudia lugha rasmi na ambayo sio rasmi. Lakini somo letu la leo tutakwenda kujifunza, tutaongeza ujuzi zaidi namna ya kujitambulisha, yani mtu ambaye unataka kujuana naye, kufahamiana naye, mfahamiane kwa uzuri zaidi, basi kuna vitu ambavyo tutaenda kuviongezea kwa leo. Kwa mfano, tukija na mtiririko wa dialogue ambayo tulianzisha katika somo lililopita. Merhaba, ben Kham Salim, tanıştığımıza çok memnun oldum. Sawa, huu ni mfumo wa namna ya kujitambulisha katika somo lililopita ambao ni rasmi. Lakini tuchukue mfumo mwingine wa leo wa kwamba unataja jina lako. Mimi jina langu fulani, nataka pia nikujue na wewe jina lako unaitwa nani ambaye nazungumza na wewe. Halafu pia mimi nitataja mimi ni raia wa taifa gani. Halafu pia nitataka na wewe nikujue taifa lako ni lipi. Halafu baadaye tutafurahi kufahamiana kwetu, halafu tutaagana. Tunaanza kwa mfumo wa kujitambulisha kwa leo. Benim adım Kham Salim. Benim adım Kham Salim. Benim adım Kham Salim. Maana yake jina langu ni Kham Salim. Sawa. Kwa hiyo hii ni sentensi ya kwanza ya kujitambulisha, kwamba unaanza tu kusema merhaba, benim adım Kham Salim. Habari, jina langu ni Kham Salim. Una shauku na unataka kumjua yule ambaye unazungumza naye au yule umemwongelesha sentensi hiyo hapo. Yeye je, anaitwa nani? Utamuuliza hivi, senin adın ne? Jina lako nani? Mimi nimeshataja jina langu, lakini nataka nijue nawe jina lako. Senin adın ne? Jina lako ni nani? Sawa. Kwa hiyo hivi ndio sentensi mbili ambazo ya kwanza imetoa taarifa kwamba mimi naitwa nani, ya pili ikawa ni swali ambalo linataka jawabu la kuweza kufahamu jina lako wewe. Senin adın ne? Sawa, kwamba jina lako ni nani? Utajibu benim adım fulani. Benim adım, utamalizia na jina lako pale, au sio? Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kujibu swali la jina lako ni nani katika Kituruki. Huyo Kham Salim au mzungumzaji wa kwanza atataka kuendelea tena kukufahamu, atataka kudadavua, katoka nchi gani? Tayari ameshajua jina lako, lakini yeye ataanza tena, atasema ben Tanzanialıyım. Sawa, mimi si ni Mtanzania. Kwa hiyo ben Tanzanialıyım, mimi ni Mtanzania. Sawa. Kwa hiyo hapo katupa taarifa ya utaifa wake, yeye ni mtu kutoka nchi gani. Atataka kujua na wewe utaifa wako ni upi. Kwa hiyo atakuuliza sen nerelisin. Sawa, sen nerelisin, wewe umetoka nchi gani au utaifa wako ni wa nchi gani? Ndio maana ya nerelisin, kwamba umetoka wapi. Kwa hiyo Mturuki kama anakuuliza, yeye ataanza kusema kwanza yeye ni wa wapi. Ben Türküm, mimi ni Mturuki. Sen nerelisin, wewe ni mtu wa taifa gani? Utamjibu ben Tanzanialıyım au ben Kenyalıyım au ben Ugandalıyım, ben Burundiliyim, ben Almanyalıyım. Utamtajia nchi ambayo unatoka, lakini mwisho ukiongeza liyim. Tanzania liyim, Uganda liyim, Kenya liyim. Tutakuja kujifunza zaidi katika masomo yanayofuata namna gani ya kutamka utaifa kulingana na kila nchi. Tunataka kuendelea sasa utambulishaji. Tumeshajua jina lako, tumeshajua nchi yako. Kuna ile sentensi ambayo tumejifunza katika somo lililopita, Tanıştığımıza çok memnun oldum. Kwa hiyo baada ya wewe kumtajia utaifa wako, yeye huyu ambaye alianza kuzungumza atasema tanıştığımıza çok memnun oldum. Nimefurahi sana kujuana na wewe, kwa sababu tayari ameshajua jina lako, ameshajua unatoka wapi. Kwa hiyo ndio anamalizia kwa kusema tanıştığımıza çok memnun oldum. Nimefurahi sana kujuana kufahamiana na wewe. Utamjibu vipi baada ya kukwambia hivyo? Utamrejeshea namna hii, ben de memnun oldum au ben de çok memnun oldum. Na mimi pia nimefurahi sana kujuana na wewe. Sawa, ben de çok memnun oldum. Na mimi pia nimefurahi sana. Au kabla ya kusema hii, baada ya kushakujua jina lako na nchi yako, atakuwa amefurahi, atakukaribisha nchini kwake. Sasa atakwambia karibu sana Uturuki, au karibu sana nchi yoyote ile ambayo yule mtu ambaye unazungumza naye anakuambia. Kwa mfano Mturuki, sawa, Türkiye'ye hoş geldiniz. Türkiye'ye hoş geldiniz. Karibu Uturuki. Türkiye'ye hoş geldiniz. Türkiye ni Uturuki. Sawa, karibu Uturuki. Anakukaribisha kwa ukarimu, yani katika nchi yake. Utamjibu hivi, hoş bulduk, tumefika salama. Kwenye Kituruki ukiambiwa hoş geldiniz, yani karibu, huwa wanajibu hoş bulduk. Sawa, hoş bulduk. Kwa hiyo utajibu hoş bulduk, yani kwenye Kiswahili kama tumekaribia, asante, tumefika, vitu kama hivyo. Mnaagana sasa, mshajuana nini fresh, mmefurahi, mnaagana sasa. Aliyeanza huyo atakwambia görüşmek üzere, görüşmek üzere, yani tutaonana baadaye. Manake ana hope au anatarajia mtaonana baadaye tena. Leo ni siku ya kwanza, lakini anatarajia mtaonana baadaye, ndio maana mnaagana görüşmek üzere, yani kwenye Kiingereza inakuwa ni see you soon, yani tutaonana baadaye. Kwenye Kiswahili ndio hivyo. Na wewe utamjibu vipi? Görüşürüz, kwamba görüşürüz yani tutaonana, ni hivyo sawa. Görüşürüz, tutaonana. Lakini kuna muago wa namna nyingine. Kwa mfano huyu anayekwambia hivyo anaweza akwambia hoşça kal, güle güle. Hoşça kal manake ni kwa heri. Güle güle inakuwa kwenye Kiingereza ni bye bye. Sasa kwenye Kiswahili inakuwa ndio hiyo tena, bye bye, ndio hiyo hiyo, kwa heri, au sio? Görüşmek üzere inajibiwa na görüşürüz. Hoşça kal inajibiwa na güle güle. Na sasa ni wakati wa Kham Salim kuwa nje ya boksi. Leo tumejifunza namna gani unaweza kujitambulisha kwa uzuri zaidi na ufasaha kwa kutumia lugha ya Kituruki kwa dialogue ambayo imekamilika, yani kwa kwanza kutaja jina lako, kumjua naye jina lake unazungumza naye, wewe umetoka nchi gani, unamwambia na unataka kujua naye ametoka nchi gani, na baadaye anakukaribisha nchini kwake, mnafurahi pale na baadaye mpaka mnaagana. Kwa hiyo na mimi Kham Salim nakwambia görüşürüz,